Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Leo nina ujumbe mfupi sana, nataka nikuase wewe mwanadamu. Kwa nini nasema wewe mwanadamu? Kwa sababu hakuna mwanadamu asiye na wazazi. Biblia inasema katika zile amri 10 za Mungu alizopewa Nabii Musa kwa ajili ya wanadamu wote, Biblia imesema kwamba waheshimu baba na mama ili uweze kupata heri na miaka mingi duniani. Kwa hiyo utaona kwamba kama nishawahi kuongea hapo nyuma, heri maana yake ni shwari. Heri maana yake hakuna matatizo. Heri maana yake ni baraka, maana yake ni kibali. Heri maana yake vitu vyote vizuri vikusanye mahali pamoja, viweke kwenye neno heri. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba tukiwaheshimu baba na mama zetu tutapata heri duniani. Lakini hajaishia hapo, amesema kwamba miaka mingi, maana yake miaka mingi ya mwanadamu yoyote iko kwenye mikono au iko kwenye baraka za wazazi wake. Kwa hiyo kuanzia leo fahamu kwamba wazazi wako wana nafasi. Inawezekana huko mjini ukaona kwamba wazazi hawana nafasi. Hapana, naomba nikukumbushe leo, wazazi wako wana nafasi. Haiwezekani ukawa mjini unakula chakula cha shilingi 15,000 mchana, unakula chakula cha shilingi 10,000 jioni, unakunywa kinywaji, unaishi mahali pazuri, unalipa kodi 150,000, 300,000, au umejenga nyumba ya milioni 150, lakini hujakumbuka mazingira ya wazazi wako. Wazazi wako wako kwenye taabu, wako kwenye shida. Naomba nikukumbushe leo, inawezekana ukaona umefanikiwa, bado kumbuka, ungepata heri, ungekuwa mara mbili ya hapo, ungepata maisha marefu, kwa sababu hata hiyo nyumba uliyoijenga unahitaji uishi kwa muda mrefu ili uweze kuyafaidi maisha. Maisha yana mikakati na mikakati mingi ni ya muda mrefu. Hakuna mtu mwenye mkakati wa muda mfupi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama unatamani upate maisha marefu, wakumbuke wazazi wako. Na wewe ambao umekosana na wazazi wako, tumia wakati huu kujirudi, warudie wazazi wako. Nenda kaombe msamaha, kaombe radhi kwa wazazi wako, waambie wakusamee, kawadondoke, kawaangukie. Kama wewe wazazi wako bado wako hai, waende, nenda na zawadi mkononi wakakusamee. Na pili, nenda kaombe baraka, kwa sababu inawezekana vitu haviendi kama vinavyotakiwa kwenda kwa sababu ya heri ya wazazi wako haiko juu yako, kwa sababu umri mrefu au baraka ya maisha marefu haiko juu ya maisha yako kutoka kwa wazazi wako. Kwa hiyo nikuombe siku ya leo, kumbuka wazazi wako wana nafasi kubwa kwenye maisha yako, na Mungu amesema wao ni miungu wa pili duniani. Kwa hiyo huwezi kuonana na Mungu, ila unaweza kuonana na wazazi.